Kakamega wanalilia haki baada ya mwanao aliyekuwa akifanya kazi kama mlinzi wa klabu kupoteza maisha yake baada ya kushambuliwa na watu wasiojulikana alipokuwa akitoka kazini. Familia ya mwendazake ilithibitisha kuwa alipoteza maisha yake katika hospitali ya rufaa ya Kakamega baada ya kukosa kuhudumiwa na wauguzi. Maloni Alando na taarifa zaidi.
Zake ambaye alifanya kazi kama mlinzi wa klabu kimoja mjini Kakamega alikutana na mauti yake baada ya kushambuliwa na watu wasiojulikana alipokuwa akitoka kazini. Kulingana na familia ya mwendazake, mwanao alitoka kazini akielekea nyumbani baada ya kujihisi vibaya mwendo wa saa 11 asubuhi kabla ya kisa hicho.
Nilipata kijana amepasuliwa, ameumizwa, wamemjeruhi kabisa, haswa upande wa kichwa na sehemu zingine za mwili zilikuwa kama mgongo, mabega na mengineyo. Nyuma sana alikuwa amekatwa kichwa, alikuwa amekata sehemu ya hapa ya chini ya shingo, alikuwa amepigwa kabisa na chuma na vyuma kwa kichwa na hizi mabega.
Mimi nina machungu, hata hatujakaa miaka 2, kuna ndugu yetu pia alipigwa akauawa, alikufa kifo cha uchungu, lakini hakuna chochote chenye kiliendelea pale.
Familia hiyo imelaumu hospitali ya rufaa ya Kakamega kwa mauti ya mwanao, huku wakishtumu vikali hatua ya hospitali hiyo kuitisha fedha za matibabu kabla ya kumshughulikia mwendazake. Wakaazi sasa wanaitaka serikali kuingilia kati na kuimarisha usalama katika eneo hilo.
Na nitazungumzia kuhusu health Kakamega Referral General Referral. Wako na utepetevu sana madaktari. Mtu hawezi kuwa na kufa, mnataka alipe kwanza, mumshughulikie kwa sababu hiyo mtu pengine watu wako wako karibu. Ndugu yangu nimesikia vile nimesikia ndugu yangu amekuwa hapo almost 1 hour, hakuna kumshughulikia. Wanauliza maswali zenye hazina maana. Naomba bwana gavana wetu Bwana Fernandes Barasa, tunaumia, tunaumia. Jaribu fanya jambo katika hospitali hiyo. Inaonekana ni hospitali kubwa, lakini hakuna kitu inafanya.
Malon Alando, LookUPTV.
Kwingineko ni afueni kwa